Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa kabisa ya DMENDTV na kipindi hewani ni N&M Ndoa na Mahusiano. Swali lililopo mezani ama mada iliyopo mezani, je, mwanaume ukubali kuweza kumuoa mwanamke ambaye kimsingi amekuzidi kipato ama labda tayari anamiliki mali kukuliko wewe mwenyewe? Yaani tunasema kimsingi huyu mwanamke anakuwa amekuzidi katika kila kitu. Wewe unakuwa labda una sehemu yako ndogo sana kwa upande wake. Mwanamke wa namna hii unaweza ukaingia naye kwenye mahusiano ya ndoa ama ukawa naye. Tuweze kuangalia vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa ni fundisho ama ukaweza kujifunza kuhusiana na mazingira ya mahusiano ambayo kimsingi labda mwanamke anaweza akawa amekuzidi kitu fulani, ama labda kimsingi pengine anaweza akawa na mali nyingi kukuliko wewe mwenyewe, ama pengine anaweza akawa na pesa nyingi kuliko wewe mwenyewe, ama tunasema huyu mwanamke kimsingi anakuwa labda ni boss, alafu wewe mwanaume labda unakuwa hauna chochote ambacho kimsingi unacho ambacho kinaweza kikawa labda ni sehemu ambayo mnaweza mkachangia kwenye maisha ya huyu mtu kwa pamoja. Kwanza kabisa ni vizuri nikaweza kushauri wewe mwanaume, kama unajijua wewe ni mwanaume, pambana, tafuta hela, tengeneza mazingira mazuri ambayo kimsingi utakuwa na pesa yako, utakuwa na mali yako, utakuwa ni mtu ambaye kimsingi unaishi maisha kwa kujitegemea zaidi. Hichi ni kitu ambacho ni kizuri sana, ili unapokuja kuingia kwenye swala hili la mahusiano usije kupata tabu sana ama usije kuumia sana kichwa. Yapo madhara ambayo ni makubwa sana pindi ambapo mwanaume unajiingiza kwa mwanamke ambaye pengine amekuzidi kifedha ama pengine amekuzidi katika swala zima la mali. Madhara ni makubwa kuliko kwa upande wa mwanaume kumzidi mwanamke mali, kwa sababu hichi ni kitu cha kawaida na mwanaume ana ego, ama tunasema mwanaume ameumbiwa uhalisia ama nature ya kuweza kumiliki, iwe ni mali ama vitu mbalimbali vingi. Mwanamke ameumbiwa nature ya kuweza kutunza ama kuendeleza na wala sio kumiliki, ama tunasema kuweza kufanya vitu kwa asilimia kubwa viwe, bali mwanamke ameumbiwa ile hali ya kuweza kuendeleza ama kusaidia kufanikisha. Ndio maana kwa asilimia kubwa wanawake wengi wakiingia katika ndoa, basi ndoto zao nyingi huwa unakuta zimezimwa. Asilimia kubwa ndoto zao unakuta wameziweka chini ili waweze kuambatana na mwanaume, ili kile kitu ambacho mwanaume atakifanya kama hatua ama kupiga hatua fulani katika maisha kiwe ni lengo moja na dhumuni moja pamoja na mwanamke. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa ya ndoto za wanawake huwa zinazima pindi ambapo anaingia kwenye ndoa, na hii ni kwa sababu mwanaume tayari ameshapewa hiyo hali nature ya kuweza kumiliki, kuongoza, lakini pia kusimamia na kuhakikisha mambo yanakwenda. Ila mwanamke yuko pale kwa ajili ya kuweza kuendeleza ama tunasema kusaidia kutafuta njia ya kuweza kufanikisha. Ndio maana kwa asilimia kubwa mwanamke inatakiwa aweze kuwa sehemu ya mwanaume katika hali ya kumshauri, kumfariji, lakini pia kumsaidia kuweza kupambana katika mazingira tofauti huyu mwanaume aweze kufanikiwa. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana. Kuna hatari kubwa sana. Hii narudia tena, kuna hatari kubwa sana pindi ambapo ukijiingiza kwenye mahusiano na mwanamke ambaye amekuzidi kifedha, lakini pia amekuzidi kimali. Tuweze kuangalia madhara hayo ni yapi. Kwanza kabisa, hii itakupunguzia wewe mwenyewe heshima. Kwanza wewe mwanamke anaweza asikuheshimu kama jinsi ambavyo inatakiwa, na anaweza asikujali ama kukutimizia kama jinsi ambavyo inatakiwa kwa mwanaume ambaye anakuwa tayari labda ana vitu vyake kimsingi anamiliki, afu mwanamke akawa ameingia kwenye maisha yake. Ni kitu ambacho kitampa sana heshima mwanaume, kwa sababu huyu mwanamke atamuona huyu mwanaume ni mpambanaji ama mtafutaji. Kwa hiyo ukienda kuingia kwenye maisha ya mwanamke ambaye kimsingi amekuzidi labda fedha au mali, hii inakupunguzia heshima kwa upande wake, hata pia kwenye familia yake. Ni mtu ambaye kimsingi unaweza ukachukuliwa tu ya kwamba pengine kama vile umeokotwa ama umesaidiwa fulani, kwa sababu tayari kwenye jamii imeshatengenezeka, lakini pia ndo uhalisia na jinsi ambavyo nature ilivyo kwamba mwanaume inatakiwa aweze kumuoa mwanamke, ama tunasema mwanaume inatakiwa aweze kumchukua mwanamke na kuishi naye, lakini sio mwanaume achukuliwe na mwanamke akaishi naye, hapana. Kwa hiyo nature jinsi ambavyo ilivyo inatakiwa uweze kuendana nayo, na ni kitu ambacho huwezi ukakibadilisha. Labda ingekuwa kwa wenzetu India. Kwa India mwanamke ndiye anayetoa mahali, ama tunasema mwanamke ndiye anayeoa, hivyo mwanaume pale anakuwa ni kama anachukuliwa hivi. Lakini kwa upande wetu huu inatakiwa uweze kuendana na nature jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo inatakiwa uhakikishe unajitahidi sana. Mwanaume, tafuta pesa, tafuta Mazingira yoyote ambayo kimsingi yatakujengea wewe heshima, hata pindi ambapo utakuja kumleta mwanamke, basi aweze kukuheshimu na aendelee kukuzingatia kama mwanaume wake, na wala asikuchukulie kama vile alikuchukua, kwa sababu mwanamke ana misuli dhaifu sana, ama tunasema ana udhaifu mkubwa sana. Kadri jinsi anavyozidi kuishi na wewe na kadri jinsi ambavyo anazidi kukuzoea, kuna hatari kubwa sana ya heshima ile kuendelea kupungua, hasa zaidi kama unakuwa labda hauna kitu chochote ambacho kinaweza kikamfanya yeye aweze kutambua mipaka yake ya kwamba nikifanya haya na haya, kuna baadhi ya mambo ambayo kimsingi ninaweza nikakwama, ama huyu mtu ninaweza nikashindwa kuweza kumfikia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kutengeneza mazingira ambayo kimsingi yatakuheshimisha wewe mwanaume. Kwa hiyo ukienda kwa mwanamke ambaye kimsingi amekuzidi kwenye kila kitu, labda huyo mwanamke awe na hofu ya Mungu, ama tunasema awe na Mungu ndani yake, anaweza akakuheshimu na mnaweza mkaishi vizuri. Lakini kama anakuwa hana hofu ya Mungu ndani yake, au kama ni mtu ambaye kimsingi anaishi maisha tu ya kawaida, hii inaweza ikakupunguzia heshima kubwa sana, kwa sababu kadri jinsi ambavyo mtaishi kwa pamoja, mtakavyozoeana, ndipo utatambua uhalisia ulivyo. Na kwenye mahusiano jinsi ilivyo, kadri jinsi ambavyo mnazidi kuishi, jinsi ambavyo mnaendelea kufahamiana, kuzoeana, hata ile heshima ambayo kimsingi pengine alikuwa anaionyesha mwanzo huwa inaenda inapungua, inafikia hatua hadi mnakuwa kama vile mmelingana. Kwa hiyo unaweza ukakuta mwanamke akawa anakujibu kitu ambacho kimsingi kikawa ni kawaida na mkawa tayari mmeshazoeana na mkawa mnaenda hivyo. Lakini kama unakuwa hauna kitu ambacho kimsingi kinaweza kikamfanya mwanamke atambue ya kwamba hapa nikikosea, hapa nikiumba, ama hapa nikifanya vibaya, inaweza ikawa ni pigo kwangu, basi tengeneza mazingira hayo uende kwa mwanamke ambaye yeye amekuzidi kwenye kila kitu. Kwa hiyo kama unahitaji heshima ya kuheshimika kama mwanaume, basi hakikisha unatafuta fedha, hakikisha unakuwa na mali na vitu vingine vingi ambavyo kimsingi vinaweza vikawa vinahitajika kwenye maisha, ili unapokuja kumuingiza mwanamke asije akakusumbua ama asije akakuletea vurugu ya aina yote, kwa sababu hawa ni viumbe dhaifu na huwa wanaenda kwa mabadiliko sana. Kwa hiyo ikifikia hatua labda hauna pesa, inaweza ikawa inakukata kwa wakati mwingine. Kwa watu ambao kimsingi tumeshawahi pitia kwenye mazingira haya ya mahusiano, tunaelewa vitu kama hivi. Lakini pia jambo lingine ambalo kimsingi ukienda kwenye maisha ya mwanamke ambaye anakuwa amekuzidi mali, iwe ni fedha na kila kitu, dharau. Dharau tegemea itakuwa kwa asilimia kubwa sana. Mwanzoni anaweza asikuonyeshe, lakini pia kadri jinsi ambavyo mtaendelea kuishi na mkazoeana, dharau anaweza akaanza kuionyesha hadharani na kweupe kabisa, kwa sababu tayari ni mtu ambaye kimsingi anajua kabisa wewe hauna kitu ama yeye amekuzidi kwa namna fulani. Kwa hiyo hata kama utakuwa unaishi naye, anaweza akawa anafanya baadhi ya vitu ambavyo vikawa vinaashiria kudharau. Unaweza ukawa unamwambia kitu na hii dharau hii inaweza ikaambatana na kiburi pia. Unaweza ukamwambia kwamba fanya 1 2 3, lakini akapuuzia. Ama unaweza ukamwambia mbona hapa na hapa hapaeleweki na vitu kama hivyo, akapuuzia. Kwa hiyo hapa tegemea wewe ndo mtu ambaye utahitajika kuweza kutoa heshima na wala sio kuheshimika wewe. Kwa hiyo kama unahitaji mwanaume kuweza kuheshimika ama bado mwanamke akaendelea kukuchukulia wewe kama mwanaume, na ndo jinsi ambavyo ego ilivyo, mwanaume anatakiwa aweze kuheshimika. Hata Biblia yenyewe inasisitiza mwanaume ni kichwa cha nyumba. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kuheshimika, basi andaa mazingira ambayo kimsingi wewe kama mwanaume utakuwa na fedha, utakuwa na mali na vitu vingine ambavyo kimsingi ni vya muhimu sana katika maisha. Kwa sababu ukiingia kwenye maisha ambayo mwanamke amekuzidi kwenye kila kitu, tegemea kwamba anaweza asikusikilize, anaweza akaonyesha kiburi, unaweza ukamwagiza ama unaweza ukamwambia jambo fulani asifanye kwa wakati, na hii ni kwa sababu yeye anajua yeye ndo mtu ambaye ameshikilia muhimili. Na mwanamke ni kiumbe dhaifu sana. Anapoona usumbufu umezidi ama mambo yamezidi kuwa magumu, basi ni mtu ambaye ni mwepesi sana kuweza kubadilika kulingana na hali jinsi ambavyo inakwenda. Kwa hiyo anaweza akakudharau, anaweza akakuonyesha kiburi cha wazi wazi kabisa na ukawa unakiona wakati mwingine. Lakini pia dhara lingine ambalo linaweza likajitokeza pindi ambapo ukijiingiza kwenye mahusiano na mwanamke ambaye amekuzidi labda mali, fedha na kila kitu, ni kwamba hutoweza kuwa huru zaidi katika hali ya kuitumia mali ambayo kimsingi inakuwepo.
Na hii ni kwa asilimia kubwa. Na nature ya mwanamke jinsi ilivyo ni kwamba akiingia kwenye maisha ya mwanaume ama akienda kuishi na mwanaume, hizo mali zinakuwa ni za kwenu wote. Lakini wewe mwanaume ukienda kuingia kwa mwanamke, kuna hali fulani ambayo utakuwa unajisikia kwamba kama hauna haki fulani katika mali ya huyo mwanamke, kwa sababu cha mwanamke ni cha mwanamke, yani kitu ambacho kimetafutwa kwa nguvu za mwanamke mwenyewe, hicho ni cha kwake. Wewe kama mwanaume haitakiwi uweze kuingilia, ama tunasema mwanaume hutakiwi uweze kulilia kile kitu ambacho mwanamke anakuwa ametafuta. Kwa hiyo inatakiwa uweze kutengeneza mazingira ambayo wewe mwenyewe utakuwa na uhuru pengine wa kutumia mali ama pengine wa kuweza kufanya jambo lolote katika mali ambayo kimsingi inakuwepo. Kwa hiyo kama unahitaji uhuru zaidi, iwe ni katika hali ya kutumia mali, iwe ni uhuru wa kifedha na vitu kama hivyo, basi hakikisha wewe kama mwanaume unakuwa na mali na fedha pia unatafuta. Lakini ukienda kwa mwanamke ambaye kila kitu unakikuta kwake ama tayari amekwisha andaa kwa nguvu zake mwenyewe, tambua ya kwamba unaweza usiwe huru zaidi. Kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unagusa ukawa wewe mwenyewe unajishtukia ama ukawa unajiuliza mara mbili mara tatu, ila kama utakuwa hujali basi haina shida, unaweza ukaingia tu. Lakini pia jambo lingine ambalo kimsingi linaweza likajitokeza kwenye hayo mahusiano ambayo kimsingi umekwenda kuingia ni swala zima la aibu. Kwanza kabisa ni jambo ambalo kwa jamii yetu ya Kiafrika haijazoea mambo kama haya, ama tunasema ni vitu ambavyo kimsingi tumeshazoea kuona kwamba mwanaume inatakiwa awe anamiliki mali, awe na fedha na vitu vingi sana. Mwanaume inatakiwa aweze kuwa navyo, alafu mwanamke ndipo ataenda kwake, ndipo hata pengine wanaweza akakutana kwa pamoja wakatafuta wote, ama licha hivyo mwanaume anaweza akawa ameshaandaa, mwanamke akaja kuweza kuendeleza ama kuvitunza. Kwa hiyo pindi ambapo wewe utaonekana umeingia kwenye maisha ya mwanamke ambaye kimsingi amekuzidi kwenye kila kitu, iwe ni fedha, iwe ni mali, kwenye jamii ambayo inakuzunguka linaweza likawa ni swala la aibu. Pengine inaweza ikawa ndo story ambayo kimsingi inaweza ikaongelewa zaidi kuliko story nyingine, na hii ikakutengenezea mazingira ya wewe kuweza kuona aibu ama kuwa na aibu ama kujisikia hali fulani hivi ambayo kimsingi ni kama vile unatunzwa. Wanasema umeenda kwa jimama. Yaani hata kama anakuwa amelingana na wewe kiumri ama hata kama unakuwa pengine umemzidi umri, lakini kwa sababu yeye anamiliki ama kwa sababu yeye tayari ana mali, utaonekana ya kwamba wewe ni kibenteni, unatunzwa ama wewe ni jimama. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi na mazingira ya namna hii ili kuweza kuepusha aibu. Basi hakikisha wewe kama mwanaume unajituma, unapambana, unatafuta na unakuwa nacho, kama ni fedha au kama ni mali, basi kimsingi unakuwa na uhuru zaidi. Lakini pia dhara lingine ambalo linaweza likajitokeza katika uhusiano ambalo kimsingi wewe mwanaume ndio umekwenda kuingia, lakini mwanamke amekuzidi kwenye kila kitu, ni nadra sana kudumu kwa hili penzi. Yaani hili penzi kama likitokea likidumu, labda huyu mwanamke awe na hofu ya Mungu. Pindi ambapo kutakuwa na kitu ambacho kinaweza kikatokea, labda kama vile ugomvi ama jambo kutokwenda sawa, ama ikitokea umefanya kosa lolote lile kwake, mwanamke ni mtu ambaye ni mwepesi sana kuweza kukasirika, lakini pia ni mwepesi sana kuweza kuvumilia mambo. Kwa hiyo inapofikia hatua amechoka, ama tunasema inapofikia hatua anaona ya kwamba kama ni mtu ambaye unamsumbua sana, ni rahisi sana kukuachia wewe uende, na kama atakuwa ana fedha na kama atakuwa amekuzidi kwenye mali, fedha na kila kitu, basi tambua ya kwamba kuna uwepesi mkubwa sana akaweza kuachana na wewe na akaweza kwenda kwa mtu mwingine ambaye kimsingi anaweza akaona yeye anamfaa ama anaweza akawa ni kiongozi bora kwa upande wake. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia mazingira ya namna hii. Ni nadra sana kuweza kudumu kwa penzi ambalo kimsingi mwanamke anakuwa amekuzidi mali au fedha ama kila kitu. Kwanza ukianza kuonyesha hali fulani kama vile unamsumbua ama unamletea usumbufu, ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni chepesi zaidi kwa yeye kuweza kukuachia ama kukutelekeza, kwa sababu atakuwa anaona kwamba ni mtu ambaye kimsingi unamfanya asiishi kwa furaha. Na mwanamke jinsi ambavyo ameumbwa na nature alionayo na kwa udhaifu alionao ni kwamba asilimia kubwa anachokihitaji ni care, furaha, maisha ya furaha, kuweza kujaliwa vizuri, kusitiriwa vizuri na vitu vingine vingi ambavyo kimsingi mwanamke huwa anahitaji kuweza kufanyiwa. Kwa hiyo ikitokea umedorora, kwa hiyo ikitokea pengine hata kwa bahati mbaya umedorora, ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni nadra sana kwa ili penzi kuweza kudumu, na kwa sababu umeingia kwake, yeye ana mali, ana fedha, basi anaweza akatoa uamuzi mgumu wa kuweza kuachana na wewe na akaweza kuendeleza maisha yake mengine. Lakini pia kitu kingine ambacho kimsingi ukiweza kuingia kwenye penzi ambalo mwanamke anakuwa amekuzidi kifedha ama kimali, Ni kwamba ikitokea we mwanaume pengine na we mwanamke mmeachana, basi tambua kwamba hauna chako, hata nusu ya ile mali unaweza usipate. Hata kama umekaa naye kwa muda mrefu kiasi gani, unaweza usipate. Kwa mwanaume kuweza kumwachia vitu mwanamke ni rahisi sana, lakini kwa mwanamke kuweza kumwachia mwanaume vitu na akaamua kwenda yeye kama yeye ni kitu ambacho ni kigumu, kwa sababu mwanamke ameumbiwa ego ambayo kimsingi yeye hata kama akikuta mali au hata kama akikuta tayari vimeshaandaliwa labda na mwanaume, tayari anaweza aka match up navyo, ama tunasema tayari anaweza akajiunganisha navyo, akawa anaona ni kama vyake. Ikitokea kwamba umeachana naye na kwa sababu yeye tayari ni mtu ambaye ametumia nguvu yake ama tayari ameshaji catch up na mali ambayo kimsingi ametafuta, ama tayari ameshajiunganisha nayo, ama tunasema tayari hii ego imeshamvaa ya yeye kuweza kumiliki, tambua kwamba siku ambayo unaondoka unaweza ukaondoka wewe kama wewe. Mwanamke unakuta anakufukuza, unaondoka hivi hivi bila kitu. Ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo ukihitaji kuweza kuingia katika mahusiano ambayo kimsingi mwanamke anakuwa amekuzidi mali, fedha na kila kitu, tambua kwamba siku ambayo mnaachana utakuwa hauna chako. Kwa hiyo kama unategemea ukiachana na huyo mwanamke utakwenda kusimama, ni jambo ambalo linaweza lisiwezekane kwa wakati huo. Labda kama ukijitahidi kupambana, ujiweke vizuri zaidi, ni kitu ambacho kitawezekana. Lakini pia kitu kingine ama dhara lingine ambalo linaweza likajitokeza pindi ambapo utajiingiza kwenye mahusiano na mwanamke ambaye amekuzidi mali, lakini pia amekuzidi fedha, na pengine ukaweza kuingia naye mbali zaidi, ukaingia naye mbali zaidi, pengine ukamuoa na vitu kama hivyo, ukaishi naye kama mke na mume, na kama hana hofu ya Mungu, tambua ya kwamba kwa siku zijazo, hata kama mmeanza vizuri, kwa siku zijazo mkishazoeana, tambua huyu mwanamke anaweza kaja kuwa ni bosi wako. Akawa anakuagiza wewe badala ya wewe kuweza kumwagiza yeye, yani ikawa ni kinyume chake. Mwanzoni pale unaweza ukawa unamwagiza nini kwa sababu ya mazingira ya ugeni na nini, hamjazoeana sana, lakini itakapotokea amekuzoea, anaweza akawa anakuagiza umletee kitu fulani, umfanyie jambo fulani, na hii ni kwa sababu yeye ndo mmiliki, ama tunasema yeye tayari ameshajimatch up, ama tunasema tayari ameshaji catch up na ile mali ambayo ipo. Kwa hiyo unakuta anakuagiza na anakuwa hana hofu, hana wasiwasi, kwa sababu ukimzingua na yeye anakuzingua. Yaani tunasema hapa mnakuwa sasa mnacheza kwenye zile 50-50, ama tunasema mnacheza kwenye zile asilimia ambazo kimsingi mwanaume inatakiwa aweze kucheza kwenye engo yake. Sasa hii engo ya mwanaume inakuwa ni engo ya mwanamke, kwa hiyo anakuwa ni kama bosi wako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi. Wewe kama mwanaume, tafuta pesa, tafuta mali, tengeneza mazingira mazuri ya uhakika, ili unapokuja kuoa, pindi ambapo unamuingiza mwanamke kwenye maisha yako, basi aweze kukuheshimu na aweze kuona kwamba wewe ni mtu mpambanaji. Lakini pia jambo la mwisho ambalo kimsingi unaweza ukaliona pindi ambapo utajiingiza kwenye mahusiano ambayo kimsingi mwanamke anakuwa amekuzidi mali ama fedha, ni kwamba unaweza ukamilikiwa kupitiliza. Kimsingi kumilikiana ni jambo ambalo lipo katika mahusiano yote. Ni kwamba mwanaume unajisikia kwamba huyu ni wa kwangu na mwanamke anajisikia kwamba huyu ni wa kwangu. Hiyo hali ipo kwa wote, lakini kwa mwanamke huwa inaendaga mbali zaidi, ama tunasema wanawake wao huwa wanajisikia hali hiyo ya kumiliki huwa inaendaga mbali zaidi, wanajikuta hadi katika hali ya kuhitaji kuweza kumlea huyu mwanaume ama kumtengenezea mazingira fulani huyu mwanaume aweze kuwa sehemu yao zaidi, yani anakumiliki vizuri katika hali fulani. Kulingana na nature jinsi ilivyo, ni kwamba mwanamke ametengenezewa hali fulani, akisha kuzoea ama akisha kutambua vizuri, akisha ishi na wewe na mkisha gunduana vizuri, ni kwamba anatengeneza mazingira fulani, wewe unakuwa ni wa kwake zaidi. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo kimsingi hata kama wewe unaweza usiende mbali sana, yeye ukakuta ameweza kwenda mbali zaidi, ukakuta pengine anahitaji kuweza kujua mambo yako mengi, akawa anahitaji pengine kuweza kujua ratiba zako na vitu vingi ambavyo vinahusiana na wewe. Na hii ni kwa sababu ana hii nature ya kwamba anamiliki, yani ni mtu ambaye kimsingi anakikuta kitu alafu anaingia kwenye umiliki moja kwa moja. Kwa hiyo utamilikiwa zaidi pindi ambapo ukikutana na mwanamke ambaye amekuzidi katika mali ama fedha. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akawa anakuwekea vikwazo fulani, ama licha hivyo Anakwambia mida fulani na kuhitaji, ama licha ya hivyo wewe ndo uwe unafanya vitu fulani kwake zaidi kuliko yeye kuweza kufanya kwako zaidi. Kwa hiyo unakuta umemilikiwa kupitiliza. Kwa hiyo unajikuta wewe ndo unayetumia nguvu kubwa katika hali ya kuhakikisha ili penzi lenu linakwenda vizuri. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo inatakiwa uweze kujifunza, lakini pia wewe kama mwanaume ana maswali ambayo pengine mmekuwa mkiuliza ya kwamba hivi naweza nikaishi na mwanamke ambaye amenizidi katika swala zima la fedha na mali. Ndiyo, inawezekana kwa yule ambaye anakuwa na hofu ya Mungu, lakini kama ukimkuta hana hofu ya Mungu, anaishi maisha yake ya kawaida, ni ngumu sana kuweza kuishi maisha ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi pindi ambapo ukimkuta mwanamke ana vitu vyote, wewe ukawa umeingia tu kwenye maisha yake, kwa sababu wanawake ni viumbe dhaifu sana na huwa wanabadilika kulingana na hali ama jinsi ambavyo maisha yalivyo. Kwa hiyo huwa wanaenda wakibadilika. Kwa hiyo usitegemea kwamba umekutana naye leo akiwa hivi, kesho atakuwa hivyo hivyo, hapana. Bali kitu ambacho huwa kinamtuliza mwanamke asiweze kubadilika na kwenda tofauti sana ama mbali sana ni pindi ambapo atakuwa akipatiwa misingi bora ya kimahusiano, ama tunasema vile vitu ambavyo kimsingi vinakuwa vinaashiria kukua kwa mahusiano yenu. Inaweza ikawa mlianzia chini, mkawa mnaenda kwenye level ya kati, mnaenda kwenye level ya juu, lakini pengine amekukuta uko na mali, mmeanzia labda juu, ikatokea umeenda kuanguka ama mkaporomoka. Kuna unadra sana huyu mwanamke akaweza kudumu na wewe, na hii ni kwa sababu wao huwa wanabadilika kulingana na jinsi ambavyo hali inakwenda. Mara nyingi huwa wanafurahi na wanapenda zaidi kuweza kuona kitu ambacho kinaenda kinakuwa na sio kitu ambacho kinaporomoka ama kinatokea kinaanguka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwa wanapenda kuweza kuona vitu vikienda vikikua. Ndio maana kwa asilimia kubwa kama ulikuwa una pesa ikatokea umeanguka kifedha ama kiuchumi, hauna fedha, ni rahisi sana kwa mwanamke kuweza kuondoka kwako, labda kama awe na hofu ya Mungu ama tayari labda muwe mna ndoa na inafahamika wazi, hapo anaweza akavumilia na akajitahidi sana kuweza kukaa na wewe ama kuishi na wewe, lakini kivinginevyo ni ngumu sana kuweza kukaa ama kuendelea kubaki na wewe, kwa sababu wana udhaifu mkubwa sana katika jinsi ambavyo wanaona mambo, lakini pia katika jinsi ambavyo wanachukulia hali ambazo zinakuwa zikiendelea za kimaisha. Niseme asante sana, sina la ziada. Kipindi hewani ni N&M, na hisi nimejibu swali la wanaume wengi ambao kimsingi walikuwa wanajiuliza, na wengine huwa wanaogopa tu, na hii ni kwa sababu tayari wanaona ya kwamba ni kitu ambacho kwenye jamii hakionekani vizuri na wanaogopa, lakini kimsingi wanajiepusha pia na mazingira ya namna hii kupitia kuogopa huko. Ni kweli kabisa, kuogopa ni swala ambalo lipo. Wanaume wengi huwa wanaogopa kuweza kujiingiza kwa mwanamke ambaye anakuwa amekuzidi kwenye kila kitu. Lakini kwa asilimia kubwa ni kwamba wanaepuka kwenye mazingira ambayo kimsingi anaweza kaja kuwa ni hatarishi hapo baadaye. Niseme asante sana, sina la ziada. Kipindi hewani ni N&M na hii ni DMENDTV. Tukutane katika makala nyingine ambayo tutazungumzia masuala haya ya ndoa na mahusiano kiujumla.